أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين رب العالمين. Karibuni tena katika darsa yetu ya kitabu Targhib wa Tarhib lilhafidh al-Mindhiri rahimahullah. Watazamaji wa ZBC2, wema unaoendelea, na watazamaji wa chaneli yetu pendwa, kadhalika waliohudhuria physically wako hapa. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na awalipe kwa kila hatua waliochukua kufika hapa katika darasa hii inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie muda huu mtukufu katika siku hii tukufu ya leo, awape shifa wagonjwa wetu walio hospitalini, walio majumbani, na wale ambao wanaumwa na hawana kumsikitikia isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mwenyezi Mungu awape shifa ajilan baida ajilan. Na Mwenyezi Mungu atupe hima na sisi katika kuieneza na kuifuatilia ilmu. Amin rabbil alamin. Tukiendelea na darasa yetu, tumo katika mlango au kitabu ilmi, mlango wenye wa elimu. At-targhib fil ilmi wa talabi, maraghibisho au mapendekezo yaliyokuja katika kutafuta elimu. Kwanza katika elimu yenyewe, na pili kuitafuta hiyo elimu. Wa taallumihi wa taalimihi, na kuifundisha hiyo elimu na kujifundisha vile vile. Wama jaa fi fadli ulama, na aliyokuja katika kueleza ubora wa wanachuoni. Wal mutaallimin, na wote wenye kujifunza, maanake wanachuoni wenye kufundisha na kadhalika wanafunzi ambao wanaojifunza. Tumo tunaondoka katika hadithi nambari 108 kwa mujibu wa mwanzo wa kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Safwana ibn Assal al-Muradi. Wa an Safwan ibn Assal al-Muradi radiyallahu anhu qala, anasema Safwan ibn Assal, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil masjidi, kwamba mimi nilikuja siku moja nikamjia Mtume sallam hali ya kuwa yupo amekaa msikitini. Amekaa msikitini. Na huyu Safwan ni katika masahaba wakubwa. Safwan amepigana vita pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu, vita 12 pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na katika manaqibi yake, yani katika sifa zake, ni kwamba amepokea kutoka kwake yeye Abdullah bin Mas'ud, amepokea hadithi kutoka kwake, na wengi katika tabiina wamepokea hadithi kutoka kwake, kwa sababu mmoja katika masahaba wakubwa. Yeye ruya lahu sallam 20 haditha, Zimepokewa kutoka kwake hadithi 20 za Mtume Mwenyezi Mungu, kama yalivyo haya katika tarjama ya Tahdhibu al-Asma wal Lughat, yameelezwa hivyo kwamba huyu bwana akapokea hadithi 20. Kwa hiyo si katika watu wadogo, ni katika watu wakubwa. Kama tunavyoona, anasema kwamba nilikwenda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipofika, wa huwa fil masjidi muttaki'un ala burdin, ameegemea katika kitu kinaitwa burdin. Nini burdin? Kisaun aswad, ni guo jeusi ambalo kwamba murabba fihi, murabba ni pembe nne, ni kama hizi kashida mfano wake hizi swali, lakini fihi safratun, ndani yake kuna manjano manjano, mavazi ambayo kwamba kwa kawaida talbasuhu al-a'rabu, walikuwa wakivaa nani? Mabedui wakati huo. Na mara nyingi tunasema kwamba anapotajwa Arabi ni Mwarabu, Arabi ni bedui, Mwarabu, lakini sio wale ambao wanakaa mjini. Walikuwa wakikaa wapi? Nje ya mji, ndio wakaitwa mabedui. Walikuwa wakikaa nje ya mji, shughuli zao zote ni kule kuchunga wanyama mara nyingi na kwa hivi na kulima, si watu wa mjini. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani vile vile akawataja kwa jina hilo hilo, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kwa hiyo walikuwa na maguo kama haya tunasema sasa hivi ni kashda mfano wake, liko pembe nne. Nimemkuta Mtume Mwenyezi Mungu kagemea hilo, lahu ahmar, lake yeye lilikuwa jekundu, buddi lahu ahmar. Faqultu lahu, nikamwambia ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni jitu atlubu alilma, mimi nimekuja kutafuta elimu, nimekuja kujifunza, nimekuja kujifunza. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akasema, marhaban bitalibil ilmi. Mashallah, yani kama mtu kumwambia mashallah, karibu ewe mwenye kutafuta elimu. Mtume wa Mwenyezi Mungu maanake ni kwamba alimfurahikia sana kwa kuja kwake, akafurahi sana, akamwambia marhaba bitalibil ilmi. Na ilikuja katika mapokezi mengine hadithi ya Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, hapo Mtume alimwambia sayatikum aqwamun, Abu Sa'id, watakujieni watu ambao kwamba yatlubuna alilma, wanakuja kutaka kujifundisha. Fa idha raaitumuhum, mkiwaona wamekuja kutaka kufundisha watu, faqulu lahum, waambieni marhaban marhaban biwasiyati wasallam, manake mashallah, karibuni sana, karibuni sana wale watu ambao wamefuata wasia wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Imam Tirmidhi hiyo ambayo nimeelezea, na ziko nyingi. Hadithi ya Abi Harun al-Abdi ambaye anasema tulikuwa sisi tukienda kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, alikuwa akituambia marhaban biwasiyati wasallam, mashallah, karibuni sana wale watu waliofuata wasia wa Mtume Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu amesema inna nnasa lakum taba, hakika kuna watu watakufuateni. Wa inna rijalan yatukum min aqtari al-ardi, watakutoka watu katika sehemu mbalimbali pande za ardhi, yatafaqahuna fi dini, kuja kujifundisha dini. Fa idha jaukum, watapokujieni, fastausu bihim khaira, wausieni kheri, waambieni maneno mazuri. Na katika mapokezi nyingine akasema yatikum rijalun, watakujieni watu ambao kwamba min qibali al-mashriq, kutoka upande wa mashariki, Na Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake, Tafsiri Al-Qurtubi juzuu ya 20, alipotafsiri maneno aliposema wa amma saila fala tanhar, wa amma saila fala tanhar, alipotafsiri aya hii alisema qila, pamesemwa almuradu bisaili huna, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba anayeomba msimkasirikie, msimfukuze, msimkasirikie. Al-Imam Al-Qurtubi anasema aliyokusudiwa hapa mwenye kuomba ni kuomba ama kuuliza mas'alatun ani dini. Mambo gani? Mambo ya dini. Ai la tanharu bilghalab, usimkasirikie ukawa na uso mgumu kwake. Wa ajibuhu birifqin walin, mjibu kwa wepesi na ulaini. Tumeelewana eh? Maneno haya amesema al-Imam Sufyan Ath-Thawri rahimahullah. Al-Imam Abu Darda radhiallahu anhu alikuwa akiwaona watu ambao kama hivyo kuja katika hadithi, basi anafurahi sana, anafungua mikono yake na kuwakumbatia na kuambia marhaban bi ahibba sallam, karibuni wapenzi wa Mtume. Na alikuwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu idha raa shabab, anapoona vijana wamekuja, qala, anawaambia marhaban wa ahlan biwasiyati Rasul sallam, yani wamefuata wasia wa Mtume. Mtume aliposema nini? Itafuteni elimu. Hakuna pale Mtume aliposema tafuteni mali, lakini sote tukiamka tu kazini, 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 tafuta mali. Wasia wa Mtume tafuteni nini? Elimu. Kwa hiyo kama nyinyi waliojichagua wakaacha shughuli zao na kila kitu wakaja kufuata elimu, wanaambiwa kwamba wamefuata wasia wa nani? Wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanaambiwa marhaban, kongoyo, wanapongezwa, congratulations. Kwa hiyo katika hadithi yetu anasema Safwan ibn Assal, marhaban bi talibin ilmin. Mtume alimwambia marhaban bi talib ilmin, marhaba, mashallah, wewe kijana au mtu ambaye umekuja katika jambo la ilmu, Mwenyezi Mungu akubariki. Inna talibal ilmi, hakika mwenye kutafuta elimu, tahufuhu almalaikatu bi ajnihatiha, tahufuhu ay tuhitu bihi, malaika wanaozu.